Tumeona maisha mapya ya Lionel Messi tangu ajiunge na Major League Soccer, ligi ya huko Marekani, hasa kwa kutembea na bodyguard akiwa uwanjani na hata kwenye matembezi mbalimbali. Na huu ni bodyguard ambaye amejizoelea umaarufu mkubwa sana kwa namna ambavyo amekuwa akimdefend mchezaji huyo. Huyu ni bodyguard ambaye anafahamika kwa jina la Yasin Shoko. Sasa ameweza kuweka wazi ama ameshare experience ya namna ambavyo mpaka sasa anajisikia tangu aanze kufanya kazi kama mlinzi wa Lionel Messi. Ameweka wazi kuwa Lionel Messi anamchukulia mlinzi huyu si tu kama mfanyakazi wake, hapana, anamchukulia kama rafiki na mtu wa karibu sana. Wamekuwa wakizungumza, wakicheka na hata kushare mambo mbalimbali kama sehemu ya kufahamiana kitabia kwa kila mmoja. Si hivyo, Yasin amesema kwamba Lionel Messi mara kadhaa amekuwa akimwalika kwa ajili ya chakula cha mchana na amekuwa akimtreat vizuri sana. Kuishia hapo akashare moment ambayo Lionel Messi alikuwa ameibuka mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or huko Ufaransa ambako walikuwa pamoja. Sasa ameeleza kwamba kipindi ambacho ameshinda tuzo hiyo ya Ballon d'Or, walipokuwa kwenye ndege, Lionel Messi akamwambia mlinzi huyo kwamba emu ibebe Ballon d'Or hii, na alivyoibeba kwenye mikono yake alidhani kwamba amepewa kazi ya kuibeba ni kuweka katika mikono ambayo ni salama zaidi, lakini kumbe kwa hivyo alipofanya hivyo, Lionel Messi akamwambia watoto wake pamoja na mkeo ya kuwa huu ni mshindi wa Ballon d'Or kama mlinzi bora aitwaye Yasin. Yani hapa ni kama Lionel Messi alikuwa akimuonesha ama kumthaminisha kwa kile ambacho amekuwa kikifanya kwa kumlinda kwenye mazingira yote ambayo kwa sasa amekuwa. Yasin bodyguard huyu ameeleza kwamba hii ni moment ambayo hatuisahau na ilikuwa ni moment nzuri sana katika maisha yake kwa namna ambavyo Lionel Messi amekuwa akishow love kwa upande wake. Ameweka wazi kwamba anajihisi ni sehemu ya familia ya Lionel Messi na kwa kila namna amekuwa akijitahidi kuhakikisha tupo katika mazingira ambayo ni salama kwa kumlinda ili asije kudhurika kwa aina yoyote, ni kimwili na hata kisaikolojia, na hii ni kutokana kwa tayari amekwisha kumwamini, so hataki kumwangusha. Yasin amemaliza kwa kusema kwamba focus yake kubwa ni kuhakikisha anamlinda Lionel Messi na anakuwa salama kutokana na kwamba ni mtu ambaye yuko poa sana. Hiyo ni SnS Management.